Tena nimepiga simu kwa waziri wa ulinzi, nimeongea na yeye, ananiambia mimi ngoja mimi hiyo inamaanisha kwamba kuna kitu wanaficha. Uchunguzi kama hii haitakikani ifanyike kwa njia ya kisiri.
Lakini kama chama hakuna mapatano tuko nayo na serikali ya Kenya Kwanza. Lazima ieleweke vizuri.
Serikali ambayo inaua watu huwezi kuwa unafanya nao kazi.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi. Ndoa ya ODM na UDA inaonekana kwamba rasmi imeisha, mtazamaji wangu. Unajua, nilikuambia kwamba viongozi wa ODM wamezoea kuwatetea wananchi, lakini kukaa kwa serikali ambayo wanaona wananchi wakiteseka itakuwa ni kigumu sana kwa viongozi wa ODM, mtazamaji wangu, na nikakwambia kwamba hii ndoa ya William Samoei Ruto na Raila Odinga itakuja kuisha vibaya tena zaidi. In fact nilikwambia kwamba Raila Odinga atakuja kukosana na William Samoei Ruto kuliko hata vile William Ruto alikosana na Rigathi Gachagua, na nikakwambia kwamba usishangae kuona Raila Odinga akisimama kama president mwaka wa 2027 ama akimsapoti timu ya Rigathi Gachagua mwaka wa 2027. Kwanza kabisa, hata kabla sijakuchezea hizi video, na kuomba kwanza umsikize Caleb Amisi vile alikuwa amemwambia Raila Odinga na watu wa ODM.
When we talk, we have a lot of information. Jana tumeona chairman, chair lady Gladys Wanga analia machozi, anasema we did not sign for assassination. Gladys Wanga, what did you sign for? Mulisaini nini? Sawa sawa. What did you sign? When we say you are signing with the wrong government, we are not stupid. We are not stupid. Serikali ambayo inaua watu huwezi kuwa unafanya nao kazi. When Caleb speaks, I'm speaking because of I'm a leader. Na tunaambia chama cha ODM, wacha sasa ku confuse wananchi. You are either in government or you are in opposition. Hakuna katikati. Imefika wakati wananchi wameamua wanaenda. Na wakienda bila mwongozo wataenda na waende kabisa. Kisii, mnaona Kisii ambayo imekuwa ngome ya ODM, si mmeona? Ukambani ambayo ilisimama na baba, Wakikuyu Central ambao walisimama na William Ruto mtatoa wapi kura? Mnataka mtudanganye tukwende kwa opposition? I don't want to be a member of opposition forever the rest of my life. My people, muangalie siasa vizuri. Mimi niko kwa chama ya ODM, lakini nimewapea onyo. Mkiendelea kunisukuma nitapotea na mtainiona. Kwani iko nini bwana? Iko nini? Mimi ni mtu wa kutishatisha kweli? Mimi nimezaliwa hapa sina nguo, nimekuwa MP. Unataka kunitisha? Tafuta mtu mwingine bwana. We have to have respect for leadership to flourish. Respect the people who are in that party. Hiyo ni uongo. Raila Odinga is not in the government, but his people are in the government. We cannot keep on lying on one person kwa sababu wako na kazi, alafu tunasema barusha bosi wa serikali. I rather become out of the government, but my people are in the, not one person. The people of Western, I'm urging you. Mimi ni mdogo lakini I'm not stupid. Muniruhusu tu ni wa direct. Ruhusu tu ni wa direct. Mimi ndio the only Western. I'm the first member of parliament in Maragoli to ever be elected by Bukusu. I may be dawa ya hii inaitwa Luhya Unity. Maybe I'm the one. Maybe I'm the one. Hii kitu inaitwa Luhya Unity. Na mimi naambiwa hii Friends Church ndio ilikosanisha juu wa Bukusu na wa Maragoli. Sasa nao tuko ndani. Si watakuja pamoja. If I've been elected by Bukusus, kuna kitu tofauti kweli? From Bokoli to Trans Nzoia, we must be one. Lazima tuwe kitu kimoja. Once we are one, now we can go to the negotiation table, whether you are a president or not. But our people should be in the government. Now, my people, Where do I get the energy to continue being in ODM? Where do I get the energy? Na wameninyang'anya.
Kama ODM, ndugu zetu ambao walikuwa ni viongozi wetu wako katika serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Wamekwenda kule, wamepewa kazi na tunaheshimu kwamba wamepewa kazi, lakini kama chama hakuna mapatano tuko nayo na serikali ya Kenya Kwanza. Lazima ieleweke vizuri, ni sawa sawa. Na amapi Osotsi amesema hapa, kuna watu wengine tulifukuza chama kitambo. Unajua hao ni wale wanatembea wanadhania kwamba ni mkono inaanguka kama fisi. They want to use ODM to benefit their own stomachs. Chama imesimama imara. Tulipigana na serikali ya Uhuru Kenyatta mpaka handshake ikakuja mwisho, tukasimama na yeye. Tumepigana na serikali ya William Ruto ikakuja mapema kidogo. Na tunasema hivi, Mheshimiwa William Ruto, sisi kama chama hatuwezi ingia katika UDA. UDA imekufa. Imekufa ama haijakufa?
Mtazamaji, huyo ni Caleb Amisi, mwezi mmoja ambao umeweza kupita, akionya kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza, akiwaonya viongozi wa ODM kwamba wakiendelea vile wanaendelea, yeye atajiondoa ODM. Na nimekuambia kwamba ODM hawajazoea kukaa mahali ambapo wanaona wananchi wanateseka na waezi wakawatetea, kwa sababu ODM ni chama ambayo imekuwa ikitetea wananchi kwa muda mrefu. Sasa wakiona vitu kama hizi zikitokea, alafu eti wamefungwa mdomo sasa wasiongee kwa sababu wako kwa broad based government, ni jambo ambalo hawataweza kulivumilia, na ndio maana unaona Raila Odinga amenyamaza mpaka leo. Watu wengi wanaweza kuwa wanasema kwamba Raila Odinga ananyamaza kwa sababu anakula, lakini hawamjui Raila Odinga vizuri. Raila Odinga anaweza kuwa anajipanga vile ataweza kuondoka kwa William Samoei Ruto na kuanza kumharibu vibaya tena zaidi. Na ukweli wa mambo nilikuambia, kama Raila Odinga akikosana na William Samoei Ruto, William Ruto atakuwa ameisha completely, kwa sababu tegemeo ya Raila Odinga ni Nyanza region, tegemeo ya William Ruto ni Nyanza region na Western Kenya ambayo Raila Odinga ndio anaicontrol. In fact, Raila Odinga haseme tu atamsupport Dr. Fred Matiang'i, na ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu hata Matiang'i alimsupport Raila Odinga 2022. Raila Odinga aseme kwamba atamsupport Dr. Fred Matiang'i 2027, mambo ya William Samoei Ruto itakuwa imeisha kabisa kabisa kabisa. So nilikwambia kwamba kuna uwezekano kwamba rais former deputy ama former prime minister Raila Odinga anaweza kuungana na timu ya kina Gachagua, kina Kalonzo na kina Matiang'i 2027, kwa sababu hizi vitu ambazo zinaendelea, mtazamaji wangu, Raila Odinga hawezi akakubali, na watu wa ODM hawajazoea mambo kama haya. ODM imezoea kukaa mahali ambapo wanatetea wananchi na sio mahali ambapo wananchi wanaumizwa, kwa sababu sasa hivi ukiona hao vijana wanauawa, ukiona vitu ambazo zinaendelea, watu wote wanaelekeza lawama kwa Raila Odinga. Wanasema kwamba mbona Raila Odinga hazungumzii hii mambo. In fact hata walizungumza na kumwambia kwamba huko katika mitandao wanamwambia Raila Odinga usiende kwa mazishi ya Albert Ojwang kwa sababu haujazungumzia kuhusu kifo cha Albert Ojwang. So hata Raila Odinga anaona kwamba ile legacy yake ambayo ameitengeneza kwa miaka nyingi ya kutetea wananchi inakuja kumalizwa kwa miaka 2-3 kwa sababu tu ya kujiunga na serikali ya William Samoei Arap Ruto. Sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Unadhani kwamba ODM wanafaa kujiondoa rasmi katika chama cha ODM, chama cha UDA, ama unadhani kwamba wanafaa kuendelea tu kwa broad based government na inasaidia chochote na chama cha ODM ama inawaharibu zaidi? Niachie maoni yako hapo chini na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.